Wanaenda kwenye mechi ya marudiano nchini Nigeria. Unaiona wapi safari ya Young African?
Kwa aina ya wapinzani walionao na nature ya aina ya mpira ambao wanacheza, mi bado natoa nafasi kwa Yanga. Bado natoa nafasi kwa Yanga kwa sababu moja, hata kama wanaweza wasipate matokeo, na hiyo ni moja kati ya game ambazo zitakuwa ngumu. Kama sio sare, basi Rivers wanaweza kupoteza. Kwangu mimi, endapo kama mwalimu anaweza akatumia opportunity ya wachezaji wengi wazoefu ambao yuko nao. Kwa mfano, mechi ya kwanza mimi nilivyoiona, si kwamba Rivers wako bora sana. Rivers ni timu ya kawaida tu Nigeria. Ilimaliza nafasi ya 6, lakini ilikuwa na pointi 63. Pointi 63 waliingiaje kwenye nafasi ya pili mpaka wakapata nafasi ya kushiriki michuano ya Klabu Bingwa Afrika? Ni baada tu ya kupata nafasi ya timu ambayo walicheza nayo, kama sijasahau Jigawa walicheza naye, alichezesha mchezaji ambaye alikuwa ana adhabu. Unaona eh? Kwa kilichofanyika ni kwamba ile timu ikanyang'anywa point, akapewa Rivers na magoli 3, ndio akawa na goli 66, akawa na pointi 66. Wakalingana na Enyimba ambaye alikuwa anashika nafasi ya pili. Kwa hiyo Enyimba automatically akajikuta anaenda kwenye shirikisho kwa sababu ikabidi apishe pale. Unanielewa? Kwa hiyo kimsingi ukiangalia uwezo wa ile timu Rivers, hao watu wanatoka nje kidogo ya mji, wanatoka jirani kabisa na ni kama wanatoka kwenye mji ambao una bandari. Kwa hiyo ni timu ambayo inategemea uchumi wake kutoka kwenye bandari. Kimsingi ukiangalia uwezo wa wachezaji mmoja mmoja, ile timu haina watu wenye uwezo mkubwa, lakini wanacheza kitimu sana. Yaani hawakupi nafasi ya kukaa na mpira, kutengeneza mashambulizi, kufanya maandalizi. Yaani hiyo nafasi ndio hawakupi, lakini kimsingi ukiangalia wenyewe wanacheza sana, sana kitimu. Yanga ilikuwa inajiamini kwamba mchezo ule inakwenda kushinda. Ile overconfidence ndio ikawakosti. Kimsingi walipaswa kuingia kuiheshimu ile timu Rivers kulingana na uwezo wao na historia yao, lakini mwalimu pia alipaswa kuiheshimu ile timu. Kushindwa kuiheshimu ile timu mwalimu ndio kulipelekea matukio kama yale, kwa sababu huwezi ukaanzisha kikosi, unaanzisha Kibwana, unakuja unamweka Adeyun, mweka Job, si ndivyo eh? Lakini nje una silaha za watu kama Bangala. Umeona eh? Bangala ni mtu ambaye anaweza kucheza nafasi mbili kwa umakini kabisa, kwa weledi kabisa. Anaweza akacheza beki wa kati, anaweza akacheza kiungo kiungo mkabaji. Unanielewa? Sasa Bangala ile ndio michuano yake. Amepiga sana AS Vita pale kwa mafanikio makubwa, na kama mjasahau nafikiri misimu kama mitatu nyuma, misimu miwili nyuma, AS Vita amecheza na Simba kwenye CAF. Bangala ni moja kati ya watu ambao waliifunga Simba goli la kichwa kama sijasahau. Unaelewa?
Mashabiki wengi wa klabu ya Yanga wanasema kwamba baadhi ya nyota wao ambao hawakuwepo kwenye mchezo kama Dijuma, Aucho ni kitu ambacho kilipelekea wao kukosa mchezo. Sasa kwenye mchezo ambao unafuata, huoni kama hilo litakuwa ni pengo kubwa zaidi?
Ni kweli au wachezaji ni wachezaji wenye klasi ya juu sana ukiangalia na uwezo wa wachezaji wa Yanga. Yaani unavyomzungumzia Juma ni moja kati ya mabeki wazuri kabisa Afrika, kwenye ligi za Afrika, kwenye club za Afrika inawezekana beki wa kaliba kama ile kumtafuta ukampata ni wachache. Kwa hiyo endapo kama angecheza timu ingekuwa na kitu cha tofauti zaidi, na ukizingatia ni mtu mzoefu. Unapomzungumzia Aucho, Aucho ni moja kati ya wachezaji muhimu kabisa kwenye timu ya The Cranes ya Uganda, unanielewa? Na panga pangua utamuona ndani, umeelewa? Ni moja kati ya wachezaji ambao wana uhakika wa namba kuliko hata Ruanga kwenye timu ya taifa ya Uganda. Kwa hiyo ni wachezaji wenye klasi ya juu sana. Kwa hiyo mimi naweza kusema mechi ya kwanza, mtu muhimu ambaye walimkosa, watu muhimu ambao waliwakosa katika mechi ya kwanza walikuwa ni hao watatu. Kuna Bangala, kuna Aucho, kuna Juma. Hawa ni watu wenye uwezo mkubwa sana. Endapo kama walikuwa wamepata nafasi ya kucheza, ukiachana na vikwazo vya ICT, unanielewa, wangepata nafasi ya kucheza, Yanga ingepata matokeo. Lakini nini kifanyike ili mchezo wa marudiano waweze kufanya vizuri? Kitu cha kwanza ni kuwaheshimu wale jamaa. Kitu cha pili ni kuingia kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya mwisho kucheza wakiwa wanajua wanafanya nini, wanatafuta goli. Umenielewa eh? Kwa sababu kinachofanyika ni kuhakikisha kwamba mnawapa kazi mapema kabisa, mnafunga goli la ugenini kama ambavyo walifunga wao. Ile ni advantage. Baadaye mnaanza kutafutana. Umenielewa eh?
Kwa hiyo kimsingi ambacho naweza nikasema mwalimu anataka wafanye nini ili apate matokeo. Nabi anachotakiwa kufanya, ningekuwa mimi, nyuma hakukuwa na shida, ni kuanzia katikati kwenda mbele. Mimi ningeanzisha Mukoko ili nipate matokeo, na kuja na mweka Bangala mbele yao pale, na kuja na mweka Faisali, kuanzia kwa Mukoko kwenda mbele. Kule mbele nitamweka Yakuba na mweka Ditram, Morocco atanisubiri kidogo, na mweka na Makambo. Umeelewa?
Tuache hapo hapo kwa Ditram Nchimbi. Mashabiki wengi wamekuwa na mashabiki wa Yanga hawaamini sana Ditram Nchimbi. Ni kwamba hata sababu ambayo alikuwa amefanya mwalimu siku ya game ya kwanza ambayo walicheza kwa Mkapa, ni kwamba watu wengi walihoji kwa nini Ditram Nchimbi aingie na kwa nini Saido asiingie.
Yeah.
Sasa unavyomuona wewe Ditram Nchimbi na Saido, wewe unahisi Ditram Nchimbi ana nini cha ziada?
Ditram sio mchezaji mwenye skills, ila ukimpa maagizo yanaenda kuyafanya. Kilichofanyika ni kwamba mechi ya juzi mwalimu alifeli kitu kimoja. Ni kweli sabi ya Kubasonya unamuingiza Ditram ni failure kabisa, total failure. Umenielewa? Kwa sababu Yanga haina mtu wa kudrive ile timu. Umenielewa? Mtu ambaye ana skills za kupunguza mtu mmoja, yani kupunguzia kazi mshambuliaji kwa kupunguza mtu mmoja kwa chenga. Hicho kitu anakifanya Yakuba pekee ndo anaweza kufanya hicho kitu pale Yanga. Ukiangalia sasa, mtu ambaye anaweza kapunguza kazi kwa mshambuliaji unamtoa unamuingiza mtu ambaye ni nguvu kazi, inabidi apeleke mashambulizi tu. Umenielewa? Kwa hiyo Ditram anatakiwa achezeshwe kimkakati. Kwa mfano mechi kama hii hapa, kule mnaenda hamna cha kupoteza, mkipoteza mmetoka, umenielewa? Mkishinda mmepita. Kwa hiyo unatakiwa uingie kimkakati zaidi. Weka watu wa kazi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Umeelewa?
Rekodi ya Yanga kwenye game za kimataifa hivi karibuni zimekuwa mbaya sana. Sasa nafasi ya wao kusogea mbele inakuwa mguu moja nje mguu moja ndani. Kwako mchambuzi, kwa kikosi ambacho Yanga wameenda kukabiliana nacho Nigeria, unahisi kuna nafasi yoyote ya kusonga mbele?
Naiona nafasi kama mwalimu atachanga karata zake vizuri, kwa maana ya kikosi ambacho kitaanza akikipanga vizuri, kwa sababu kama nilivyosema zile mechi waachie watu wanaezijua. Ni bahati mbaya, ni unluck kwa Yanga kwa sababu hao wachezaji wawili kwa maana ya Juma na Juma na Aucho hawajapata vibali vyao vya kushiriki michuano, lakini endapo kama wangeshiriki wangekuwa na uwezo moja kwa moja na uhakika, kwa sababu ile Rivers haina maajabu, sema tu hamasa iliyofanya wafanye vile. Lakini endapo mwalimu atachanga karata vizuri, lakini akamwanzisha Bangala akacheza pale katikati, akacheza na Mukoko, kwa sababu juzi mechi ya kwanza, mzunguko wa kwanza, ile mechi ni kama kiungo kilipoteana. Mauya alikuwa anaonekana kama anapwaya, anamwachia kazi kubwa sana Mukoko na Mukoko akapotea. Wale jamaa wakichukua mpira kuanzia nyuma wanafika golini. Mipira yote walikuwa wanafika sana golini kwa upande wa Yanga kwa sababu kiungo kilikatika. Kwa hiyo ninachokiona ni kwamba unatakiwa mweke Mukoko, mweke Bangala, mweke Faisali mbele yao. Umenielewa? Lakini kuna kuwa na Elite anamaliza kabisa. Pembeni mweke Yakuba, upande wa kulia mweke Ditram. Kuanzia pale kwenda mbele timu inakuwa na uhai.
Ya mashabiki na wadau mbalimbali wa mchezo wanasema kwamba Yanga wanaferi nje ya uwanja. Hii imekaje kwa upande wako?
Nje ya uwanja kwa maana mipango. Nadhani ulikuwa unaona ambavyo Simba wanafanya maandalizi wanapoenda kucheza mechi za away kwenye CAF. Ligi ya Afrika, Klabu Bingwa Afrika na shirikisho zina fitina nyingi sana kama haujajidhatiti kwa human resource, lakini pia kwa fedha, umenielewa? Lazima ukwame. Unatakiwa uwe na watu kwanza ambao wanaenda kuweka mipango yako mapema. Kama ulichokifanya sasa hivi, wampeleka Senzo, wampeleka Mpishi mapema kabisa, kama sijakosea. Lakini najua Senzo ametangulia kule kuweka mipango.
Iko hivyo.
Ilitakiwa watu wa kamati ya fitina itangulie kule kama kawaida, mazingira yote iandae. Lakini kitu kingine inahitaji fedha hii ligi, umeelewa? Kitu cha kwanza, toa hamasa sana kwa wachezaji, lakini watu wote ambao wako kwenye cheni ya ushindi hakikisha wanatengenezewa mazingira yote mazuri, umeelewa? Kule unaweza ukaenda kule timu ikafika kule ikaambiwa ina corona, lazima uhakikishe kwamba una kitita cha kutosha kuandaa madaktari wako wapime tena corona, kama walichokifanya Simba kwa Plateau. Simba walipofika kule waliambiwa wachezaji wawili muhimu wana corona. Simba wakaingia tena wakatafuta daktari wao wakapima, ikaonekana hakuna. Wakapiga mechi wakashinda. Kwa wakaathirika wenyewe kisaikolojia, sio Simba tena.
Famie Chamanzi wana mchezo nao wa shirikisho. Mchezo wa kwanza walianza kwa kushinda mabao 3-1. Wameanza vizuri Azam Sport Club. Sasa sijajua Kwako mchambuzi, safari ya Azam kwenye shirikisho mwaka huu, nafasi yao unaiona wapi?
Mimi Azam naona wanapita. Naona wanapita kwa sababu wale Horseed ni timu nzuri. Kule timu ambazo zinasumbuaga mara nyingi ni Mogadishu ile na au Horseed ambao saizi ndio wamefanikiwa kuingia katika michuano hii ya shirikisho. Kwa kimsingi Azam kushinda bao 3. Mwanzo unajua kilichopelekea ile mechi ikaonekana kama ngumu kipindi cha kwanza. Azam ni kama waliochukulia poa wale jamaa. Walivyoingia kitu walichokiona katika mchezo wa kwanza kilikuwa ni tofauti sana. Kwa hiyo wakarudi kipindi cha pili wakajipanga. Walichokipata kipindi cha pili nafikiri ule ndio uwezo wa Horseed. Kwa sababu Azam ilibidi waheshimu na wacheze kulingana na timu ambapo wameiona. Ndio wakapata matokeo. Light kama wangekuwa walianza vizuri wakawakamia tangu mwanzo, tangu dakika ya kwanza, inawezekana mechi ilikuwa inaisha kipindi cha kwanza tu. Kwa hiyo mimi hata 1-1. Kwa sababu ukiangalia kwa maana ya squad ya Azam ni nzuri, imekusanya mapro wengi kutoka nchi tofauti. Unaona? Ukiangalia kina Muguna wale kutoka Kenya kama sijasahau. Ni mtu mzuri sana, anapiga vizuri hata timu ya taifa anacheza. Lakini siku ya siku kama sijasahau mechi ya kwanza ile ya kucheza. Umeelewa? Kacheza Idrisa Mpongo.
Azam
Kwa hiyo mimi Azam nawapa nafasi kabisa ya kupita, ila Azam kibarua walichonacho Azam ni hatua ya pili. Hatua ya pili kwa sababu automatically tu watakutana na Pyramid ya Misri. Kwa sababu ndivyo ratiba inavyoonyesha. Pyramid akifanikiwa kuvuka hatua ya pili atakutana na mtu kutoka nani mchezo ambao atashinda kutoka kwenye mchezo wa Azam na Horseed.
kwa wachezaji ambao wameingia Azam, wachezaji wapya, unahisi kuna kitu chochote utakiongeza kwenye shirikisho?
Wameongeza kwa sababu wamesha prove. Umemuona Idrisa. Umeona? Ni mtu ambaye ana uhakika na anachokifanya, akipata chance anafunga.
Wanakosekana na huduma ya Prince Dube, unahisi kutakuwa na pengo lolote?
Dube ni prolific. Yaani unapozungumzia prolific ni mtu ambaye ni mtu hatari. Muda wote anaweza akakupa kitu ambacho unakitaka, umeelewa? Lakini kuumia kwake naweza nikasema gap lipo moja kwa moja kwa sababu alisha prove. Aliingia tu msimu wa kwanza akapiga goli nyingi, tusema majeruhi ndio anamwathiri sana, lakini kuumia kwa Dube kuna athari katika namna moja ama nyingine. Lakini Idrisa Mpongo nafikiri kama ni mbadala sahihi sana wa nani wa Dube kwa sababu anachokifanya kinaonekana.
Okay, tuhamie Biashara United. Walianza kwa kusuasua safari yao mpaka wanaenda kule Djibouti. Sasa saizi kesho wana mchezo wa marudiano wa shirikisho. Safari ya Biashara United wameanza vizuri. Sasa unaiona wapi Biashara ambayo wameingia kwa mara ya kwanza kwenye mashindano haya ya shirikisho?
Biashara mashabiki wa soka wanasema kuna surprise package pale kwa sababu Biashara watu wengi waliidharau. Lakini kusuasua kwake tangu wanaanza safari, wanafika Djibouti, wanapiga ile mechi, watu walikuwa waamini kama anaweza kupata yale matokeo. Lakini moja kati ya watu ambao walikuwa wanaamini kwamba Biashara anaweza kupata matokeo kule ni mimi. Kwa sababu mimi nafahamu Djibouti hakuna mpira kwa kiasi kikubwa, yani hakuna klabu ambazo zinatishia kule. Ukiangalia nilijipa imani kwa sababu niliona hata kwenye ile klabu bingwa ya Afrika kwa wanawake Simba walicheza na timu kutoka Djibouti. Umeona Simba Queens. Simba Queens ilishinda goli 10. Unanielewa? Kwa hapo unapata picha ya moja kwa moja kwamba Djibouti hakuna vilabu ambavyo vinafanya vizuri zaidi. Kwa hiyo mimi nilikuwa naamini kabisa Biashara kwa uwezo wake, lakini pia kwa mipango yao na jinsi ambavyo waga wanathubutu na jihad ambazo wanazicheza wakiwa uwanjani, niliamini kabisa wanaenda kule wanapata matokeo, na ndicho ambacho walikifanya. Mimi wa surprise matokeo leo wapata Biashara ndicho ambacho nilikitegemea. Na siamini, yani sitashangaa sana kuona Biashara anampiga mtu goli 5 mechi ya marudio. Kwa Biashara namuona katika safari ya pili.
Tuzungumze kwa ujumla sasa vilabu ambavyo vinashiriki klabu bingwa na shirikisho. Kwa mwaka huu unahisi kuna mabadiliko yoyote kwenye ushiriki huo?
Mabadiliko kwa maana ya vilabu kutoka Tanzania, naweza nikasema kitu ambacho mimi nimekiona ni fursa kuwa na vilabu vinne ambavyo vinashiriki katika michuano mikubwa Afrika. Kwa sababu tuna viwili vinawakilisha Confederation, lakini kuna viwili vinashiriki klabu bingwa.
Klabu bingwa.
Kwa hiyo ni fursa, na hiyo inatoa mwanya, inatoa nafasi kwa vilabu vya Tanzania kukusanya pointi nyingi zaidi, kwa sababu kadiri mnavyo timu nchi inavyokuwa na pointi nyingi za CAF, Inatengeneza nafasi zaidi ya kuwa na virabu vingi, amini kuwa na virabu vinne kila msimu. Unanielewa? Zile pointi ambazo zimepelekea virabu hivi kushiriki mwaka huu zimekusanywa muda mrefu. Yawezekana hata Yanga amechangia. Unanielewa? Kachangia Yanga, kachangia Namungo, kachangia Simba. Kwa hiyo ni mkusanyiko wa muda mrefu kidogo. Sasa endapo kama Biashara anafanya vizuri mwaka huu, Azam anafanya vizuri, Yanga anafanya vizuri, Simba anafanya vizuri, ina maana hata mwakani tuna nafasi ya kupeleka vilabu vinne tena. Ila kama Yanga anatoka nani hatua ya kwanza, Azam anatoka hatua ya kwanza, Biashara hatua ya kwanza, Simba anapiga mechi kwa sababu ataingia kwenye mzunguko wa pili, akipiga mechi akatoka, yani opportunity ya kama tunaweka risk hivi kwenye hatua ya kuingiza vilabu vinne tena, unanielewa? Kwa hiyo niseme tu kwa kilichofanyika kwa vilabu ambavyo vimeshaanza kupiga hizo mechi za awali, mimi naona bado tuna njia, tuna safari bado. Azam namuona anaendelea na hatua inayofuata, lakini Biashara anaendelea na hatua inayofuata. Doubt iko kwa Yanga, ila Yanga wanahitaji focus, wanahitaji mipango, hata kule wanapata ushindi.
Kwa wapenzi wa soka na wanaokutazama kwa saizi, kwa hivi vilabu ambavyo vinashiriki klabu bingwa na shirikisho, ungeweza kuambia wafanye nini?
Sisi kwenye virabu, kitu ambacho naweza nikasema ni kuamini katika virabu ambavyo vimepata nafasi ya kwenda kule, kwa sababu vipo pale, kwa sababu vilifanya vizuri kwenye ligi. Kikubwa ambacho tunatakiwa sisi kusupport hizi klabu, product zote ambazo zinatokana na hizi klabu tunatakiwa kuzinunua, umeelewa? Kwa sababu vinahitaji fedha. Wewe ukinunua ile project unapata fedha kwa ajili ya kujiendesha, na ili uwe na nguvu unahitaji kuwa na fedha. Katika hii dunia wanakwambia ili utawale dunia unatakiwa una fedha tu. Umeelewa? Unaweza ukawa na bunduki lakini unamlinda mwenye fedha. Umeelewa? Kwa hiyo kimsingi mimi nafikiri virabu vinatakiwa kuwa na nguvu ya uchumi kwanza, kutengeneza misingi ya uchumi, alafu baadaye vinakuwa na nguvu ya kulidi soka ya Afrika.
Okay, nashukuru sana kwa mchango wako.